Amemuonya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwa huenda akajipata akistaafu kisiasa pamoja na Rais Uhuru Kenyattta asiposikiza ushauri wa wanasiasa wenza kutoka eneo la Ukambani. Muthama aliyasema haya saa chache kabla ya wandani wa Kalonzo kwenye chama cha Wiper kujitokeza baadaye wakimtaka Muthama kujiuzulu kutoka kwenye chama cha Wiper. Kama anavyoarifu mwanahabari Murimi Mwangi, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua sasa ametangaza kuunga mkono matamshi ya Muthama.
Ulimwengu ukisherehekea sikukuu ya Krismasi, aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Muthama pia alijiunga na waumini katika kanisa la Lights Christian Center. Ila hapa Muthama alikuwa na ujumbe maalum kwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Kuna kurudi nyuma. Yes. Kwa wale wanadanganywa na wale wanajidanganya na wale wanasema ati edhani Kalonzo endoke kale kwa Uhuru. Uhuru, Kalonzo kama una habari, Uhuru anaenda nyumbani.
Muthama hivi majuzi alimshauri Kalonzo kuangazia uwezekano wa kufanya muungano wa kisiasa na naibu rais William Ruto, ushauri ambao Kalonzo aliupinga vikali, akimtaja Muthama kuwa mwenye nia fiche ya kumkosanisha na Rais Uhuru Kenyattta.
Makwete mbaino.
Onyo jipya la Muthama dhidi ya Kalonzo sasa likiwaghadhabisha wandani wa makamu rais huyo wa zamani. Na kipimo sawa kuonekana kumsisimua gavana wa Machakos Alfred Mutua, ambaye kama Muthama hawapatani na Kalonzo.
Mimi nataka kumjibu Muthama kumwambia, if he cannot toe the party line, let him quit.
Yes.
That is a position. That is a position. If he cannot toe the party line, let him quit. He is free. Party Wiper is a democratic party. He is free to join or to quit.
Unajua Muthama haku attend hiyo meeting ya kule Yatta. So maybe he is not properly briefed on what was discussed. Na mimi najitolea tukitoka hapa napigia simu nimpatie brief. Sababu ile anasema ni ile sisi tulisema.
Sisi tumechoka kuwa tunajazia wengine debe. Kwa nini wengine wasijazie sisi debe? Akina mama wetu wamezaa. Tuna viongozi kama mimi ambao wanataka kuwa rais, tunaweza jaziwa debe na wengine. Viongozi kama mimi ambao wanaweza pigiwa kura na makabila mengine yote katika nchi yetu ya Kenya, ambao wanafahamu kwamba mimi sio mkabila, mimi ni kiongozi wa kina wa maendeleo.
Lakini kama jamii, unajua lazima saa ingine tuongee ile ukweli ambaye nyinyi wote mnajua. Kama jamii, hata ukienda kwa primary school yeyote, uchukue mtoto wa nursery ama standard 1, umuulize kiongozi wa Ukambani yule ambaye anastahili kuwa rais ni nani, wote watakupatia jina moja.
Kalonzo amewahi kuwania urais mwaka wa 2007 na kujipata akiwa makamu wa rais mstaafu Mwai Kibaki kufuatia makubaliano na Kibaki ambayo pia yaliwahusisha pakubwa Muthama na wandani wa Kalonzo wa zamani Kibwana na aliyekuwa seneta wa Kitui David Musila. Watatu hao pia walihusika pakubwa katika kuwapatanisha Kalonzo na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2013 na 2017. Ila Kalonzo na Raila wakashindwa na Uhuru na Ruto kwenye chaguzi hizo mbili. Na huku Kalonzo akiwa mbioni kumrithi Rais Kenyatta, cheche hizi za maneno huenda zikawa ishara ya wakati mgumu wa makamu rais huyo wa zamani, ngoma ya siasa za mwaka wa 2022 ikizidi kushika kasi. Murimi Mwangi, KTN News.